Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini, amewatolea uvivu wale wote waliokuwa wanakejeli kwa nini mheshimiwa mbunge amenunua gari la kufungia maharusi baada ya kununua ambulance. Ama kauli yake anasema kwamba kuna wengine walikuwa wanataka ninunue gari la kubebea maiti. Watu wanapokufa basi kuwe na gari hilo la kupeleka miili makaburini ama gari la wagonjwa. Baba Levo amejibu hoja hizo kwa kusema kwamba kuhusu ishu za ambulance, magari hayo ya kubebea wagonjwa, ana uhakika kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan daktari atamletea ambulance za kutosha pale jimboni kwake. Na ufafanuzi huu ameutoa kupitia Instagram. Anasema kuwa utakuja kumsikia hapo baadaye mwishoni alichokuwa amekizungumza, lakini nakupa highlights vile vitu ambavyo amevizungumza humu. Anasema kuwa yeye gari ile ya Jeep ya gharama kubwa aliinunua kwa sababu ya matumizi yake anapokuwa jimboni, lakini kwa mapenzi yake ameona haina haja ya gari hilo kukaa tu wakati yeye hayupo Kigoma kwa wakati husika. Basi wananchi wa Kigoma wanapotaka kufunga ndoa maharusi wanaweza wakalitumia kwa kuweka mafuta kidogo tu. Na Baba Levo anaongeza kwa kusema kuwa hata dereva wa kuwaendesha basi yeye atatoa pesa yake mfukoni ili bwana harusi ama mabibi harusi wahudumiwe kwenye gari hilo. Kwa hiyo akaenda mbali akasema kwamba ninyi ambao mnahoji mimi ninunue gari la kubebea miili na wakati mimi gari hili ni la kwangu na plani maybe kuna wakati niende nalo bichi ama sehemu nyingine yoyote ile, nikienda nalo bichi gari la kubebea miili si watu watamuona yeye mwehu. Kwa hiyo gari lile ni la kwake, anachofanya ni mapenzi, yale mapenzi ya wananchi wake wasihangaike na magari ya kufanyia sherehe kama ambavyo yeye mwenyewe amepanga. So Baba Levo amewatoa wasiwasi wananchi wa Kigoma kwa kueleza kwamba hata baadhi ya vitu ambavyo wao wana demand vitakuja tu, ila kuhusu gari ile ni ya kwake, yeye anaitembelea kwa mapenzi yake, ameamua kuwapatia wananchi wake. Baba Levo yupo Kigoma sasa hivi na ana zoezi la kwenda kuwashukuru wananchi namna ambavyo wamempigia kura mpaka wakashinda ubunge. Kwa hiyo kwenye mfano wake hapo alikuwa na mke wake Mama P, kama ambavyo unamuona hapo, akawa ametoa na mfano kabisa, akapanda juu ya gari, namna ambavyo wana Kigoma wao wanaweza wakalitumia hiyo gari kwa sababu juu inafunguka, inakuwa wazi kuna wakati. Unaona bwana. Kwa hiyo Baba Levo taarifa yake ndio hii, na hapa anatoa ufafanuzi kuhusu jambo hili ambalo yeye amelifanya na amelitambulisha siku kadhaa zilizokuwa zimepita nyuma. Hoja zilikuwa nyingi kweli kweli. Wapo wanaosema kwamba bwana Baba Levo uongozi umempalia. Hakupaswa kununua gari hilo kwa wakati huu, sio wakati sahihi, kulikuwa na mambo mengine ya umuhimu zaidi ya yeye kuyafanya. Kwa hiyo leo akaona atolee ufafanuzi juu ya tuhuma hizi. So kauli yake ni kwamba lile gari ni la kwake na anawapatia wananchi waweze kujistili pamoja na kufurahia maisha, hasa wale ambao wanashiriki kwenye masuala ya harusi. Baba Levo huyu hapa akitoa ufafanuzi zaidi.
Yes, naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Moja kati ya vitu ambavyo nimevifanya kwa upendo wangu, kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe kwa wananchi wangu wa Kigoma mjini, nimenunua gari hii hapa. Gari hii nimeinunua kwa sababu ya matumizi yangu mimi binafsi. Matumizi yangu mimi binafsi ya shughuli zangu mbalimbali ambazo nitakuwa nazifanya Kigoma. Lakini gari hii pia nimewapa fursa wananchi wangu wa Kigoma mjini kuweza kuitumia pale ambapo mtu amefunga ndoa, ameoa au ameolewa. Na gari hii ukiweka mafuta lita 13, ya 13,000 kama lita 4 hivi, yanatosha kabisa kukutoa nyumbani, kukupeleka kanisani, na kukutoa kanisani kukurudisha nyumbani, kisha kukutoa nyumbani kukupeleka ukumbini kama utaenda ukumbini. Lakini pia kutoka nyumbani kwenda msikitini, ukafunga ndoa, ukimaliza ukarudi nyumbani, kisha ukarudi kutoka nyumbani ukaenda ukumbini na kukurudisha nyumbani. Mafuta 4,000 yanatosha. Lita 4 inatosha, mafuta 12,000, 13,000. Sasa wapo watu wameongea baadhi ya vitu ambavyo kiuhalisia mimi nawaelewa, lakini watabidi wao wanielewe mimi zaidi. Umeelewa vizuri? Gari hili linafunguka. Mama Ruby njoo. Hili gari linafunguka juu. Sorry mke wangu, nakufanyisha kazi ngumu ngumu hizi.
Ni kazi za wanaume, lakini sasa wewe ulipigania wananchi wewe. Shika la moto, angalia hapa, panda mke wangu, tufanye kama ndo sasa tunafanya sherehe yetu ile. Ehe, umeona hapa hapa, usifunge mlango hapa. Mtu anaweza akaingia kama hivi, uko na mke wako, unasalimia watu na vitu kama hivi. Hii nataka kuwapa nafasi wale ndugu zangu wa madereva wa bodaboda, madereva wa bajaji, madereva watu wa hali ya chini, na wao wa feel yale ambao huwa wanayafeel watu ambao ni matajiri. Lakini hata kama ni mtu ni tajiri, ana nafasi ya kutumia gari hili kwenye harusi yake, kwa sababu wote walinipa nafasi ya kuwa kiongozi wao. Gari hili litatumika na mtu atapewa bure kwa ajili ya matumizi ya harusi yake. Cha msingi nitamwekea dereva, kwa sababu najua kuna mtu mwingine anaweza kumpa akaenda kaligonga gonga, lakini dereva atakuwepo, ambaye dereva posho yake nitamlipa mimi mwenyewe. Wewe utaweka mafuta ya 13,000 yanatosha. Uwe tajiri uwe maskini, ukioa njoo uchukue gari kwa ajili ya harusi. Nadhani umeona jinsi tunavyopendeza na mke wangu hapa. Umeona bana? Haya ndio mambo ambayo yanaenda Kigoma. Sasa kuna mtu mwingine anasema, Baba Levo, kwa nini usinunue ambulance, unaenda kununua gari ya la kifahari badala ya kununua ambulance kwa ajili ya kubeba wagonjwa? Naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake, kama ulisikiza vizuri, umeona namna ambavyo ameweka pesa nyingi sana, ameelekeza nguvu nyingi sana kwenye afya. Kaelekeza nguvu nyingi ikiwa ni pamoja na kuajiri maelfu ya wafanyakazi kwa ajili ya afya, wahudumu wa afya, ikiwa ni madaktari, manesi na watu wengine tofauti tofauti. Nafasi za kazi zimetangazwa katika siku zake 100. Dr. Samia Suluhu Hassan, swala la kuleta ambulance Kigoma mjini, kwanza ambulance zipo, lakini kuleta ni kitu cha kawaida kabisa. Tunategemea tutapata ambulance za kutosha kwenye mji wetu wa Kigoma, lakini pia tunategemea kwamba hakuna chochote ambacho kitakwama katika mji wetu wa Kigoma. Moja kati ya kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunapata vitu vizuri kwa ajili ya afya. Lakini kuna mtu mwingine anazungumza kuhusiana na swala la kwamba kwa nini Baba Levo usingenunua gari kwa ajili ya kubeba miili, watu wakifa kuwabeba, kuwapeleka kuzika au kuwatoa hospitali kuwaleta nyumbani, kwamba unanunua gari hili ambalo la sherehe, na wakati sherehe watu huwa wanapanga, wanakaa vikao, wanakubaliana kuhusiana na sherehe. Kwa nini unanunua gari hili badala ya kununua gari ambalo lingeweza kuhusika na kubeba miili? Jamani, nimerudia, naomba niseme tena, hili ni gari kwa ajili ya matumizi yangu mimi binafsi, kwenda sehemu tofauti tofauti, kwenye sherehe, bichi, wapi wapi, lakini naweza kulitumia pia kwa ajili ya wananchi wangu kuolea. Sasa nikinunua gari kwa ajili ya kubeba miili au watu waliofariki, hivi nikiingia bichi na gari la watu la kubebea majeneza, la kubebea miili, si nitaonekana kama nimechanganyikiwa? Nitaonekana kama nimechanganyikiwa. Lakini nataka niwahakikishieni, kila kitu kinaenda kwa hatua. Kwa sasa nataka vijana wangu wa enjoy wakiwa wanatembelea gari hili kwa ajili ya harusi zao, lakini baadaye yatafata hayo mengine pamoja na vitu vingine vya kimaendeleo. Naitwa Baba P, baba yake na Levo.